Hakuna vitu kama hivyo. Kuingia Uislamu ni very simple. Rafiki yangu, sema vile nitakavyosema, sawa? Kisha nitakutafsiria. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad.
Wanasema Muhammad si mtume. Wanasema waliokufuru wewe si nani? Twende. Mtume. Kwa hiyo ukisikia mtu asema Muhammad si mtume ni nani? Kafiri. Kwa hiyo kafiri wa kwanza nani? Haya, mpe. Mimi nimetumia kitabu nachoamini. Kitabu nachoamini wewe, nionyeshe mimi kafiri. Pale uingii. Na sikupi hiyo chance.
Nasema mimi sitajibu hoja ya Qur'ani. Ngoja swali langu.
Nakwambia hivi, ngoja kidogo.
Ngoja ni swali.
Naitumia kitabu nachoamini mimi.
Nimekubali.
Ngoja. Natumia kitabu nachoamini mimi kudhibitisha wewe ni kafiri. Tumia kitabu nachoamini wewe kudhibitisha mimi ni kafiri.
Si hatutaki kudhibitisha wewe ni kafiri. Niko na swali langu.
Waislamu takbir.
Swali langu ni hili.
Aenda kwa swali.
Katika kitabu yangu ambayo naamini.
Yeye mwenyewe ndiye alitoa roho yake.
Kwa hiyo alijiua.
Si ati alijiua yeye mwenyewe.
Kwa hiyo aliuawa.
Sikiza,
Ngoja kidogo, aliuawa.
yote iko sawa, yote iko sawa, zote kuuawa, kujitoa uhai, yote ilifanyika.
Gani iko sawa? Wallahi, wacheni waambie, huyu anakula pesa ya Kristo bure. Kiwa chini. Kwa hiyo kwanza isha contradict. Sio kujitoa, alitolewa, aliuawa akiwa chini ndio akaweka, lakini kwa imani yako. Pili, ukasema ana uwezo wa kujifufua. Andiko inasema nani alimfufua? Nani alimfufua?
Mungu
Kwa hiyo Mungu alimfufua nani?
akamfufua Yesu,
Kwa hiyo Yesu si nani?
ni Mungu.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena.
Na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu, husema.
Mwalimu, teremka 5 haraka haraka, usipotezee muda.
Haya, 5 inasema mwalimu, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Ndio hapo kuanzia 1 mpaka 5 nitaongea tu kwa kidogo tu.
Hiyo unatupotezea muda.
Wacha nimalizie.
Hii vitu yote unaongea, angalia.
Namalizia sasa.
Subiri kidogo. Hii vitu yote unaongea tunajua.
Namalizia.
Mambo ya hebu malizia sekunde 10.
Wacha nimalizie within seconds. Sasa kuna dhamiri njema katika kufunga na pia kuna dhamiri mbaya katika kufunga. Sijui unakuanga na dhamiri njema ama ni mbaya. Kuanzia 1 hadi 5 naongea juu ya dhamiri mbaya, na hapa kuanzia 6 downwards naongea juu ya dhamiri njema. Sasa ni juu yako ujiulize, mimi nafuatilia kufunga na dhamiri njema ama ni mbaya? Hivyo tu. Nafika hapo kwa leo.
Asante. Unajua wewe shida yako ni moja, ni hii. Wewe uko na, yani ukikaa kule ukiile matendo ya Waislamu wanapotenda, Waislamu ndio wanatenda, lakini wewe unaumia roho.
Mwalimu yeye amechukua kamusi ameleta hapa.
Sasa subiri tu. Sasa badala ukubali, ushashindwa kufunga. Sisi tumemfuata Yesu na tumemkopi, wewe umeshindwa. Sasa unatafuta nini? Unatafuta kutupa tu maneno. Wewe unatusomea maana ya kwa kamusi, sijui kitunguu saumu, hatuna shida na ile kutuletea maneno ya kamusi, hatuna shida hiyo, shauri yako na mambo yako. Sisi tushatafsiriwa saumu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni kujizuia kutokana na za halali na zako za haramu zote.
Ile andiko inasema Yesu alikufa Yohana. 4:1. 4 Mathayo sio?
Hata ya halali, kula ni halali, unajizuia.
4:1.
Salamu alaykum, zima hii mic.
Unaona? Na kuzini ni haramu, yote unajizuia.
Salamu alaykum. Hapo unakanyaga huyu jamaa. Wewe
Mambo yako ya halali na mambo ya haramu yote unazuia, unaweka kando.
ni mtu wa kufungua huko na mada. Huyu tunamuivisha na sababu.
Kwa hiyo hii unazungumza Waislamu tunajua.
Mpatie chance tumpige.
Wewe nataka, hebu mpatie mic.
Mpeage hiyo meza.
Nataka nikwambie kitu kimoja Alfred. Ili mafundisho tunawafundisha hapa
Mtu alisilimu.
Huyu kijana tunamuivisha kwa sababu muhimu.
ni ya juu juu tu. Ushasikia vizuri?
Huyu alisilimu.
Hapa nakwambia Ramadhani, lakini mafundisho ya juu.
Huyu amesilimu. Silikuwa ile list ile.
Lakini tuko na nisikilize, niangalie nikuongelesha.
Sijaongeza, nimesahau
Ushaandika huko.
bado.
Wewe unaangalia huko sijui unasoma nini, funga hiyo kitu unasoma.
Atakuja hapa.
Si ati nataka na kuongelesha huko huko alafu baadaye tunaanza sumbuana akili. Unanisikiliza?
Na kusikiliza.
Nimesemaje?
Hebu endelea nisikie.
Tunaona sasa. Mimi naongea huko kwa Google. Alafu baadaye nikimaliza unaleta vitu haviko. Ninakwambia hivi, ukituona kwa muhadhara tunatoa somo, hii ni ya juu juu, sio ya ndani. Tunawaambia tu katika moja katika ibada zetu, lakini tuko na ibada zetu za ndani na mafundisho zetu za ndani. Hautaipata kwa muhadhara hata ukae miaka 50.
Salamu alaikum.
Hatuwezi kuja hapa kufundisha mafundisho yetu ya ndani. Hiyo unaipata pale wapi? Madrasa. Ushanisikiliza?
Naam.
Kuna mahali tunajifundishia. Kwa hiyo kufunga, sisi tunafunga kwa dhamiri nzuri. We Mungu angalii kufunga yako kwamba umeacha kula na kunywa peke yake, hapana. Anaangalia umefunga kwa sababu gani na ndio akulipa kwa nia hiyo, na sio kufunga tu ibada zote. Hebu tuone Muislamu wako, Waislamu tuone hapa. Hakuna Mkristo jameni?
Wamesilimu wote.
Ha?
Mwewasilimisha wote.
Wote washasilimu eh?
Wote washasilimu.
Sasa wewe usumbuliwe na mambo ya kufunga hii, unapiga kelele bure. Mpatie mic. Leta swali la leo.
Tusomewe Injili ya Yohana.
Naangalia nani? Alfred.
Na natoa swali sasa.
Ngoja kidogo. Wacha kumsomea andiko mrefu.
Si ndio nataka nitoe swali hapo.
Hapo kwa swali enda kwa point. Ukileta andiko mrefu natafuta mtu mwingine nje. Wewe unatupotezea muda sana hapa katika muhadhara siku hizi. Hebu mpatie.
Soma Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 17 hadi 21.
Hiyo yote ya nini? Enda kwa point.
Hapo ndio kuna swali.
Enda kwa point peke yake.
Iko hapo.
Hebu Wakristo tuone.
Point tu. Soma wewe.
Wewe mimi naona unatusumbua akili.
Soma hivi alafu elezea ni nini nitakufunza. Kwa hiyo Kristo huyo barabarani anatembea huyo.
Iko wapi? Ah, wewe ni Mkristo mbaya, sio mzuri. Nataka Wakristo wazuri.
Kuna mtu anadai.
Mwalimu somee hiyo. Na wewe mimi nitakupiga marufuku na hizo andiko zako zinatuchokesha.
Inasema hivi mwalimu, ndio kosa Baba ananipenda kwa sababu natoa uhai wangu ili niutwae tena.
Ndio. Twende. Ehe. Ndio.
Hakuna mtu aniondolee, bali mimi natoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kutoa, ninao uwezo wa kukatwa tena.
Wa kuutoa tena.
Wa kukatwa kuutwaa tena. Agizo hili nalipokea kwa Baba yangu. Kukaingia tena matengamano katika Wayahudi kwa ajili ya maneno haya. Wengi wao wakasema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnasikiliza? Wengine wakasema, maneno haya si ya mtu mwenye pepo. Je, pepo aweza kuwafumbua macho vipofu?
Aha, swali.
Sasa swali yangu iko hapa.
Chani. Amekwama tena, amepost.
Tena unarudia kusoma.
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi naitoa mwenyewe, nami nina uwezo wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hili nilipokea kwa Baba yangu.
Sasa subiri kidogo, ngoja subiri, subiri.
Sasa swali iko hapa,
Nini ilikushinda sasa ile kutusomea hiyo andiko? Zile zingine zote hazina maana. Hebu endanga nyumbani ukija hapa, kwa sababu kuanzia leo mimi na wewe tutaanza kusameana kwa mic. Hii style yako mimi hainifurahishi. Because unatoa andiko mrefu na point ni kamoja kadogo kakueleweka.
siko ndani ya context, unaona?
Sio context yako.
Yaani lazima utusome hapo juu na hapo chini ndio uelewe.
Ngoja. Hiyo ni yako, lazima hiyo ni yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba andiko moja inatosha. We nani unakuja hapa context? Kuna mahali Yesu amezungumzia mambo ya context. Hebu kwa unataenda straight to the point, wacha kutuzungusha. Haya, swali lako.
Sasa nauliza hivi, Yesu hapa anasema yeye ako na uwezo wa kutoa uhai wake na ako na uwezo wa kupokea tena yeye mwenyewe.
Hakuna neno kupokea hapo.
Inasemaje? Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao uwezo wa kuutoa tena.
Na uwezo
Agizo ile nilipokea kwa Baba yangu.
anasema asante, anaitoa na ana uwezo wa kuitoa tena, sio kupokea. Kwani unaweka neno hakuna?
Kutoa.
Ndio hiyo kuutoa, manake ndio hivyo hivyo, anaitoa tena.
Unaona, sasa swali iko hapa. Wakati Yesu alikuwa anasulubiwa, alikuwa na uwezo wa kutoa maisha, yaani achukue uhai wake, ajiondolee yeye mwenyewe ndani ya mwili wake, na kuna uwezo pia wa kuirudisha yeye mwenyewe. Na nasema hii mamlaka, hii mamlaka nilipewa na Baba yangu. Sasa huyu Yesu ako na uwezo wa kutoa na kutoa huyu.
Hapo hajasema anarudisha nafsi, anaitoa na kuitoa tena. Ushanisikiliza vizuri? Kwa mfano angalia, kwani ukitoa nafsi yako lazima ukufe?
Yaani hapa namaanisha kukufa.
Kwako ndo wewe, sio sisi na sio Yesu.
Hapana, ni kulingana na maandiko vile inasema.
Kulingana ni wewe pale, hajasema kwamba kutoa maana yake kufa. Wewe unaleta Ukristo hapa, usilete Ukristo. Mwalimu, rudie andiko, wacha tumrekebishe. Wewe na nimekukataza usiwe unaleta imani yako kwa Biblia.
Nasema
Yaani wewe una tabia kuifundisha Biblia.
ndiposa babangu anipenda.
Ndiposa unaona babangu anipenda. Twende.
Anasema na chini anzia 18.
Wewe soma hapo na una uwezo wa kuitoa. Asipotezee muda huyu naye.
Kwa sababu natoa uhai wangu
Yesu anasema kwa sababu nautoa uhai wangu. Mfano mimi Abbas nimetoa uhai wangu kufanya dawa, nimekufa.
bado.
Nasema tu najitolea uhai wangu wote mimi kufanya dawa, lazima nikufe. Twende.
Inasema mwalimu, uhai wangu ili nitwae tena tena.
Ili niitwae tena, bimaana anaitoa na ataitoa tena kwa sababu ya Mungu. Hiyo andiko iko sawa, kwa sababu aliitoa kwa sababu ya Mungu maisha yake yote kufanya kazi ya Mungu, na Mungu akamwokoa akampeleka juu. Siku ya mwisho atarudi tena na afanye kazi ya Mungu. Ndiyo tafsiri yake. Wewe unataka kuweka hapo kufa na kufufuka wakati hakuna neno kufufuka pale. Mpe mic.
Wewe unakataa, lakini ukweli uko hapo tu.
Kila mtu amesikia. Wewe usilete imani yako Ukristo kabisa.
Kila mtu amesikia na ameelewa.
Kabisa.
Hata ukikataa wewe, wale wengine wamesikia na wameelewa.
Asante. Wewe mpe huyo. Wewe acha maneno yako. Kwani hapo kumemetaja kufa?
Hakuna mwalimu.
Unaleta imani yako ile potofu hapo. Wewe namna gani bana?
Ana fikra yake fulani na lazima na andiko.
Yaani unafikira, na ndio nishakwambia wewe ukweli hautajua mpaka ufungue hiyo kichwa yako hiyo. Na mwisho ukizidi utafungua kichwa na screwdriver. Ile shida inatoka ndani tuitoe, ama sivyo? Mwae kichwa haingii. Wewe umefundishwa kule ati Yesu alikuja akafa akafufuka. Sasa unachukua andiko ama hiyo fikira yako, unachukua andiko lote kwa Biblia alafu unaifasiri na fikira yako. Na ndio matatizo ya hawa. Paulo ndio ameleta hiyo tatizo. Mafundisho yote ya Yesu hawaisomi namna ilivyo akaelewa ilivyo. Mafundisho yote ya Yesu Wanaangalia Paulo amesema nini. Hiyo maneno ya Paulo inachukuliwa halafu inaenda kufasiri maneno ya Yesu. Ndiyo kitu anaifanya yeye. Badala ya kuchukua mafundisho ya Yesu ndiyo afasiri nayo maandiko na mambo mengine, wao huchukua imani yao na mafundisho ya Paulo ndio wanafasiri maneno ya Yesu. Sasa angalia vile inawapoteza. Yesu hakuja kufia mtu. 8:21 Yohana. Kama unakaa hapo amekukufia, pole.
8:21 Yohana inasema hivi mwalimu.
Ndio hiyo imani mbaya kusema Yesu anakufia.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanifuata,
Ndio mimi naondoka, nanyi mtanitafuta.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Na hiyo ndio ukweli ulivyo.
Hebu tusomewe Mathayo sura ya 27. Mathayo sura ya 27 mstari wa, umefika hapo? 27
27 ngapi?
50. 27 50.
Basi inasema hivi, naye Yesu akaisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Akaitoa roho yake.
Nani akaitoa?
Hapo alikuwa juu ya msalaba hapo.
Ngoja kidogo, hebu subiri, subiri,
Unasikia? Hapo alikuwa juu ya msalaba, akatoa, yeye alitoa.
subiri kidogo.
Si ati alitolewa, yeye akautoa.
Kwa hiyo Yesu, hebu subiri, nikisema hivi, nikisema Alex ametoa roho yake, ninamaanisha nini?
Hapo ilikuwa juu ya msalaba, na ukifuatilia hapo chini inaongea juu ya kuzikwa kwake,
Asante. Akiwa juu ya msalaba alitoa nini?
roho yake,
Nikisema Alex ameitoa roho yake namaanisha nini?
yaani alikufa. Hapo chini, soma tu hapo chini,
Ngoja, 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 usinisumbue, tunaenda kikiswahili. Nikisema Alex ameitoa roho yake namaanisha nini?
aidha amekufa ama ametoa kufanya kazi ya Mungu.
Nisikilize mara ya mwisho. Nikisema Alex ameitoa roho yake namaanisha nini?
Aidha amekufa ama amejitolea kufanya kazi ya Mungu.
Haya mwalimu, 22 29 Mathayo. Unapotea,
Kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
hujui maandiko, hiyo ndio inakupoteza. Wewe utasemaje kujitoa roho ati huyo mtu amekufa? Ukisikia huyu mtu amejitoa roho, inamaanisha huyu mtu amejiua. Sasa swali, Yesu alijiua?
Hapo Yesu kwanza alipatiwa,
Sijakuuliza alipatiwa, na kuuliza swali la pili. Yesu alijiua kwa imani yako ama aliuawa?
Tunasalimiana mpaka ng'ambo,
aliuawa.
Kwa hiyo hakujifanyaje?
Yeye alikuwa na uwezo wa kutoa roho yake na airudishe yeye mwenyewe tu, kulingana na maandiko hapa.
Hebu nikuulize. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kujiua, si ndio?
Alitoa roho yake na kisha airudishe.
Na pia kwa hiyo mwenyewe ndo alijiua na mwenyewe akajifufua, ndio namaanisha.
si ndio?
Aliuawa na watu, lakini yeye mwenyewe ndiye
Na ukisema alijitoa roho maana yake nini? Kwa hiyo watu ndio walimuua ama alijiua? Yesu alijitoa roho ama watu ndio walimtoa roho?
kuna vitu alipatiwa hapo before. Unaona,
Nisikilize swali langu vizuri. Yesu alijitoa roho ama alitolewa roho?
yeye mwenyewe ndiye alitoa roho yake,
Kwa hiyo alijiua.
si ati alijiua yeye mwenyewe.
Kwa hiyo aliuawa.
Sikiza,
Ngoja kidogo, aliuawa.
yote iko sawa, yote iko sawa, zote kuuawa, kujitoa uhai, yote ilifanyika.
Eh? Gani iko sawa? Wallahi, wacheni waambie, huyu anakula pesa ya Kristo bure. Anakula, yaani wewe njaa, wewe njaa ndio nakufanya hivyo.
Mwalimu kila andiko anafanya tahrifu, anafanya tahrifu.
Hebu mrudishie. Angalia, unasema akiwa juu ya msalaba ndio alifanya nini?
Akajitolea uhai wake.
Haya, hapo hapo mwalimu, hiyo Biblia nyekundu unasoma
Mwalimu hiyo Plimanto nyai,
Vilimato. Asante. Hebu nisomee ngapi? 4:39 Matendo. Sijui kama ndio hiyo, jamani, ameshanitoka.
wacha tuangalie
Ndio hiyo kweli, 4:39.
Ama 10:39. Angalia 10:39.
10:39
9, 10:39 Matendo. 10:39 Matendo.
inasema, nasi tu mashahidi wa mambo yote
Nasi tumashahidi wa mambo yote, twende.
yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi
Yaliyotendeka katika nchi ya Uyahudi, twende.
na katika Yerusalemu,
Na pia maneno hayo yametendeka katika Yerusalemu, twende.
ambaye walimuua wakamtundika mitini.
Ambaye walimuua wapi? Mpe huyo. Andiko inasema wao ni mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka Yerusalemu, kweli?
Naam.
Ambaye walifanyaje?
Wakamuua,
Kisha
wakamtundika mtini.
kwa hiyo mwanzo walifanyaje?
Kwanza alisulubiwa
Kwa andiko.
kulingana na gospel, injili ile unaamini sasa.
Na hiyo wewe unaamini. Kwani hiyo Biblia ni yangu ni yako?
Alisulubiwa ni yetu sisi wote
Yenyu inasema kwanza Yesu alifanywa nini?
kulingana na injili ile unaamini.
Sio kulingana na Injili.
Wacha hii sasa unaongea yako.
Sio kuacha ni yako.
Injili sasa.
Sikiliza, hiyo ni yako.
Yesu alisulubiwa kisha akakufa akiwa juu ya msalaba.
Asante. Mwalimu, rudia hiyo, niambie unasoma kitabu gani? Ati sasa nataka tuache hii na ni Injili yake.
Matendo mwalimu, Matendo mwalimu.
Kwanza hebu mpatie.
Amen.
Matendo ni Injili, si Injili.
Sio injili.
Waislamu takbir. Ashakataa Biblia. Ndio naanza kuikataa hivyo. Matendo sio nini?
Sio injili. Injili ni Matthew, Mark, Luke and John.
Injili ni aha. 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 Na matendo ni nini?
Matendo ya Mitume hiyo.
Ndiyo ni nini hiyo kwa Biblia?
Si ni Matendo ya Mitume hiyo?
Ni nini sasa? Tutaita nini? Tutaitaje?
Hiyo ni kitabu iliandikwa na Luke.
Imeandikwa na nani?
Luke.
Na Luka ameandika nini? Ameandika Injili ya kuandika.
Na sio injili hii.
Nisikilize, Luka ameandika Injili ya kuandika.
Aliandika injili.
Alisema kweli.
Naam.
Haya, katika Matendo anasema Yesu alifanywa nini?
Hapa anasema alifanya nini?
Haya, rudia tena. Akisema unajua anakufuru. Unataka nikukufurishe.
Inasema hivi mwalimu,
Wewe unaleta ubishi. Mimi mbona sina ubishi? Ndio.
nasi tu mashahidi wa mambo yote
Sisi tu mashahidi wa mambo yote.
yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi
Maneno hayo yametendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua, bimaana walimuua Yesu.
na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mitini.
Unaona, kumbe kulingana na Luka pale kwa Matendo anasema Yesu aliuawa kwanza, kisha baada ya kuuawa akafanyaje? Akasulubiwa. Luka huyo huyo tu mpe hapo inasema kwamba nani walimuua,
11:39 jibu.
walifanyaje?
Mwalimu wako
Amelewa na hiyo andiko, hajaamini bado.
11:39.
Acts 11:39.
Angalia boss, boss, boss,
Sikiza, sikiza kidogo.
usiwaste time, usiwaste time. Yaani ukiambiwa hapo unaona msumari, kwani Biblia inabadilika? Ama uliona Waislamu wamekosa kazi waende wa print Biblia zao zingine? Hebu mpatie na kuuliza swali, Yesu alifanyaje mwanzo? Hebu Waislamu tuone, huyo asipotezee muda bwana. Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Haya, barakallahu fikum. Wakristo. Nimemwona. Hebu rafiki yangu njoo, Mkristo mmoja. Njoo tu. Wewe unataka kubishana na andiko na iko wazi. Walimuua ndo akamweka juu. Au mfanye hivyo, wacha nikupe kitu njia rahisi. Nenda nyumbani, chukua bairo na raba, futa ile weka unataka. Ama sivyo?
Hiyo itakuwa rahisi.
Kama upendi ni hivyo tu. Rafiki yangu habari gani?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Tabia chake.
Unaenda kanisa gani?
Apostolic Faith.
Wewe ni Apostolic Faith, Mkristo halisi.
Si halisi kabisa, lakini mimi ni Mkristo.
Mkristo wa uongo?
Nimechagua Ukristo.
Mkristo wa uongo ama
Kweli.
wa ukweli? Nataka wa ukweli. Keti hapo. Hebu Mkristo mwingine wa ukweli. Wakristo wa uongo wote weke mkono chini.
Wakristo wa ukweli wainua mkono. Hebu Waislamu tuone hapa upande huu. Sawa, mashallah. Haya Wakristo, hebu rafiki yangu hapo njoo. Kwa naogopa imani yako, msalimie. Ona kidogo Waislamu tena hapa. Mashallah, barakallahu fikum. Wakristo, rafiki yangu sioni kuinua mkono kwa Waislamu na Wakristo. Habari gani? Unaitwa nani? Mulu alishajua dini yako. Unaenda kanisa gani? Mkristo ukweli wa uongo? Ingia hapo basi. Ingia tu usiogope. Mfungulieni Mulu hapa. Mulu ingia. Nenda uketi pale. Patieni Mulu wa kiti. Nenda uketi. Salala. Lakini si makosa yao, wanauliwa moyo na huyu nani Alex. Huyu Fred, Alfred. Sasa mwalimu alisema Yesu ana uwezo wa kujitoa roho. Akasema alitoa akiwa wapi? Kwa msalaba.
Kabisa kabisa.
Andiko inasema alitoka akiwa wapi?
Chini.
Haya, hiyo kwanza tushafunga hiyo. Ya kusema alijitoa ni uongo. Haiwezekani kajitoa na hakuna mwanadamu anajitoa roho. Andiko inasema alitolewa akiwa chini ndio akawekwa juu. Hiyo tushamaliza. Akasema Yesu ana uwezo wa kujifufua. Kweli si ukweli?
Kweli mwalimu.
4:39 Matendo hiyo hiyo. Nataka nimalize kabisa.
Nne.
Hiyo imani yako ukitoka hapa ikiwa haina kazi. Na mimi nataka siku moja ukuje na kanisa yako hapa.
Mwalimu nne ngapi?
Tuone kama utatoka na mtu.
Nne ngapi mwalimu?
39 Matendo.
Inaisha na 31.
Hebu ende 29 ama 3:29.
23
3:29 ama 39. Hii andiko inanipotea.
inaisha na 26 3.
5:31.
Mungu
Mungu
akiisha kumfufua,
ni andiko ya ngapi hapo?
hiyo ni 3:26.
Ndio hiyo nataka.
Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu.
Mungu nani? Mpe huyo. Nani anayefufua?
Inasema hapo hapo Mungu
Kwa hiyo Mungu ndo anafufua nani?
mtumishi wake Yesu.
Kwa hiyo Yesu alifufuliwa na nani?
Na je, unaamini ya kwamba alifufuka?
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe ulitoa andiko ukatufundisha Yesu ana uwezo wa kujiua na kujifufua. Alisema hakusema? Na akasema ati alijitoa roho akiwa kwa msalaba. Tumepata andiko la kwanza, Yesu hakujitoa roho akiwa kwa msalaba. Tunapata alitolewa roho akiwa chini. Kwa hiyo kwanza isha contradict. Sio kujitoa, alitolewa, aliuawa akiwa chini ndio akaweka, lakini kwa imani yako. Pili ukasema ana uwezo wa kujifufua. Andiko inasema nani alimfufua? Nani alimfufua?
Mungu
Kwa hiyo Mungu alimfufua nani?
akamfufua Yesu,
Kwa hiyo Yesu si nani?
ni Mungu.
Umeona eh? Kwa hiyo acha watu wakuangalie tu pahali hiyo akili yako inafika, wala si hatuna tabu. Kwa ufupi ni hivi, mwalimu, 457 hii itakuchanganya wewe, usikuje na maneno ya kufa na kufufuka kwa Yesu.
Sasa nimekimbia.
Hiyo ni mada mbaya, uwezani nayo. Twende mwalimu, 457. Hii ndio ukweli. Utakaa tu ukichanganyikiwa ukijibu vitu ambavyo kwamba havifai, na nitakukufurisha dakika ya mwisho.
Inasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
457.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Ndio. Hey. Ndio. Unaona Mungu sasa anaweka maneno straight. Wao wanasema walimuua kama wewe unavyosema aliuawa. Mungu anasema hali hawakumuua, twende.
wala hawakumsulubu,
Wala hawakumsulubu, twende.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Kumbe ule aliyesulubiwa kule si Yesu, ni mtu mwingine. Nyinyi mnakaa mkilia ni Yesu, kumbe si Yesu, ni mtu mwingine. Kwa hiyo mkisema atamwabebea dhambi, poleni, mtu mwingine labda abebee dhambi, na haiwezekani. Twende.
Inasema hivi mwalimu, ikiendelea, na kwa hakika wale waliokhtilifana
Ndio. Kwa hakika wale waliotofautiana, subiri. Ndio naona Mathayo uliyosoma 27:50 inasema ati Yesu alijitoa roho akiwa kwa msalaba. Matendo ya Luka, Luka anasema hapana, aliuawa chini akawekwa msalabani.
Qurani inasema wale waliokutalifiana, yani waliotofautiana, wa innal ladhina ikhtalafu fihi, wale waliotofautiana katika stori hiyo. Hakuna katika dunia stori iko na contradiction kuliko hii ya msalaba hii. Kufa kwa Yesu is a very contradictory story. Sio kitu ya ukweli, ni ya uongo, sio maneno ya kweli, sio tukio la kweli. Hiyo ni maneno Paulo aliwapangia. Sasa Mungu anasema hiyo kutofautiana nao ni kwa sababu hawana uhakika. Twende
Katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hili la kusema kauawa.
twende, wanashaka tu, ndio kauao, ndio
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
hawana evidence. You don't have any evidence kwamba Yesu alikufa. Mungu kwa Qur'ani anasema hawakumuua. Hapo kwa hiyo Biblia yako ina maandiko zaidi ya 6,000, hakuna hata andiko moja Mungu anasema Yesu aliuawa. Hakuna. Ndio anasema nyinyi hamna evidence, mnajizungumzia tu, mnafuata mambo ya Luka, Marko, Yohana na wachanganyeni. Twende.
la kukua kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, kwa yakini hawakumuua,
Ndio wanadhania tu labda tumemuua. Hawakumuua. Mungu anasema kwa yakini hawakumuua. Haya, alienda wapi?
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Mwenyezi Mungu alimnyanyua hai akiwa na roho yake na mwili wake, alimnyanyua hai mpaka mbinguni.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Na mwenye hikma mpe huyo. Kwa hiyo Yesu hakufa. Hii imani unatuletea hapa, hata utoe maandiko 100 kuanzia dakika hii nishakwambia aliyeuawa ni mwingine. Ukimtolea andiko hapo na kuambia jibu ni mwingine. Kwa hiyo sitafute hata. Wewe jipatie shughuli ama ulize swali lingine. Nishakwambia mapema. Leta swali lingine. Halafu Wakristo leo mmeenda wapi?
Idadi imepungua.
Kama mnashaka na dini yenu, sikuweni Waislamu. Kwa nini mnakaa mahali mnaogopa? Mnakaa mahali mko na shaka, mnakaa mahali mchungaji mwenyewe ndo anachanganyikiwa hivi. Sasa mchungaji akichanganyikiwa hivi, wewe ambaye unamfuata utakuwa aje? Tutapelekwa Mathare. Wachaneni na hiyo dini. Kuweni Waislamu. Uislamu ni dini straight, very logical, inaongea maneno inaingia kwa akili, sio maneno ambayo haingii kwa akili. Chalo,
Na
kuna swali lingine?
kulingana na hii Matendo ya Mitume
Hiyo imeisha, sio kulingana. Unaiona sasa hivi unataka kutengeza nini? Wewe enda nyumbani usiku, omba Roho Mtakatifu akufasirie. Wacha kufasiriwa hapa sasa, hakuna kitu. Hakuna kitu tafasiri. Wewe leta swali lingine.
hapo hapo tu.
Nakwambia hivi, leta swali lingine kama unayo.
Saa hii sina swali lingine, lakini tunaongea juu ya hii peke yake.
Haya basi, hakuna kitu tunaongea, weka mic chini. Wewe tunaongea nini? Kitu iko wazi. Ushaiona sasa hii, tangu saa ile unababaika. Sasa ni nini unataka kuniambia hapa? Tumesoma, umejua. Mtu ukaa unaenda unapiga research, what I'm doing, naweka doubt in your mind. Ukienda nyumbani enda ufanye research, sio hapa. Wewe unaenda kufanya practice katika unini kwa pitch. Muko World Cup tunafanyia pale practice. Si practice mtu anafanya mapema. Ama ukijua na mechi kesho usiku unafanya nini? Mazoezi. Sio hapa. Kwa hiyo nakupa homework, pesa homework. Enda nyumbani, Matendo 4:39, kaa chini ifanyie kazi. Moja, pili, Matendo 10:39, kaa chini ifanyie kazi. Na andiko ya mwisho nataka ndio ifanyie kazi ndio hii mwalimu. 12:38 Mathayo. Hizi andiko tatu ende ifanyie kazi, kesho kuja ukiwa uko fresh. Usije ukaleta mada ya msalaba. Yesu hakufa, kwa taarifa yako narudia. Yesu hakufa. Yesu atakufaje wakati alikuwa anabadilisha badilisha sura? Walikuwa na uhakika gani kwamba huyu ndio Yesu? 12:38 Mathayo. Maandiko tatu nakupa, go and do your homework.
Inasema nini?
Moja, Matendo 10:39. Pili, Matendo 3:26. Those two verses, nenda nyumbani fanyia kazi. Sio hapa.
Mrudie hapo wa attentive. Rudia, andike hizo maandiko.
Hebu andika Matendo 10:39. Na ukifika kule unaambia wale kondoo, nimefundishwa na Ustadh Abbas, nitaleta wafundisheni. Sawa eh? Hawezi kubali, anajua ndio wamendeunga itaenda hivyo.
Matendo 3
Matendo 3:26.
Hata Pastor Ali anakujanga hapa siku moja, naambia twende kwa kanisa yake huko tukifikisha dawa tuzungumze tu hata bila maswali, akalikataa mpaka leo izikubali. Anajua kabisa kondoo ataenda. Matendo 3:26 na Matendo 10:39. Ushaandika? Haya, 12:38 Matendo.
Mathayo nasema hivi mwalimu, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu.
Mathayo. Mtu yeyote 12:38 Mathayo.
12:38 nasema hivi, tazama mtumishi wangu niliyemteua.
Ndio, tazama. Hapana, unasoma vitu vingine.
Matendo mwalimu
Wewe unasema Mathayo. Mathayo. Wewe unasoma 12:18. Tazama 12:18. Mathayo 12:38. Kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara. Siwezi potea.
Mwalimu Mathayo ama Mathayo?
Eh? Mathayo eh. Mimi siwezi potea hiyo andiko. Hiyo hata ukiniamsha saa 9 ya usiku inatoka tu 12:38 Mathayo.
18 nasema hivi, hapo baadhi ya waandishi na sio mwalimu,
Ndio. Ndio hiyo hiyo.
ngoja ndio nimepata mwalimu. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu.
wakasema, mwalimu, tunataka kuona ishara.
Unaona hawa wanataka kuona ishara, twende.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yohana.
Akajibu, anawaambia nini? Ila unaona anawajibu kizazi kibaya na cha zinaa, bi maana Yesu alikuwa anaitwa hao Waisraeli kizazi kibaya tena cha zinaa. Anawaambia nyinyi mnatafuta ishara, wala hamtapewa ishara ila ishara ya nani? Nabii Yona. Twende. Kwani kama vile
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
hivyo, mpe huyo. Yesu aliulizwa ishara, sawa?
Naam.
Akasema ishara yake kama ya nabii nani?
Ya Nabii Yona.
Yona, unamjua?
Naam.
Alifanywa nini?
Alimezwa na samaki
Alipomezwa alikaa katika samaki siku ngapi?
siku tatu.
Mchana na usiku. Kweli alikufa?
Naam. Hakukufa.
Hakukufa. Na Yesu anasema ishara yake ni kama nani?
Ni kama hiyo ya Yohana, Jona.
Ehe, kama Yona. Kwa hiyo anasema na yeye naye atakaa usiku tatu na mchana tatu katika moyo wa nini?
Hapo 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 tu.
Sio hapo hapo. Andiko ni langu.
Hapo hapo tu.
Atakaa siku tatu na mchana tatu wapi?
Katika moyo wa nchi.
Asante, asante. Katika moyo wa nini?
Wa nchi.
Kama Yona hakufa usiku tatu na mchana mitatu, Yesu atakufa
Hapo inamaanisha nini by the way?
kama Yona. Yona alikufa.
Hapo inamaanisha nini?
Inamaanisha kama Yona alikufa, Yesu atakufa. Kama Yona hakufa, na Yesu atakufa. Na kurudishia wewe swali. Hiyo usiku tatu na mchana tatu, Yona alikuwa katika tumbo la nyangumi, alikufa?
Hakukufa.
Kwa hiyo na Yesu kama ishara yake ni kama Yona, pia hatafanyaje?
Hapo moyo ya nchi inamaanisha nini?
Inamaanisha hatakufa. Wewe subiri. Macho nne, naomba tafadhali.
Moyo wa nchi ni nini?
Naomba tafadhali. Na sitakuomba mara ya tatu.
Sawa sawa.
Rafiki yangu, kama Yona hakufa, Yesu atakufa.
Sinauliza ukweli, moyo wa nchi.
Hapo inamaanisha
Hiyo inamaanisha tunaenda na hiyo maneno hapo, hiyo kumaanisha yako kanisani, ukitaka kula sadaka wale unakulanga. Hapa ni maandiko. Yona siku tatu na mchana tatu alikufa?
alikuwa ndani ya nyangumi, hapo hakukufa.
Alikufa? Hakukufa. Na Yesu anafundisha ishara yake ni kama ya nani?
Na Yona akakufa siku tatu na akafufuka.
Atakufa. Kwa hiyo kama atakufa na Yona hakufa, hiyo ishara si kama ya nani?
Alikufa siku tatu akafufuka.
Ngoja, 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 ngoja.
Hivyo tu.
Kwa hiyo inamaanisha ishara yake si kama ya nani?
Ilikuwa kama ya Yona.
Asante. Kama ni kama ya Yona, Yona alikufa hakufa?
Yona hakukufa.
Hakukufa. Na kama ishara yake ni kama ya Yona, na pia hatafanyaje?
Yesu alikufa siku tatu na akafufuka. Hivyo tu. Hiyo ndio najua hivyo tu.
Sasa ndio imani yako. Nikuulize, Moyo ni sehemu yenye uhai ama sio sehemu yenye uhai?
Hapo nasema moyo wa nchi.
Ukisikia moyo ni pahali penye uhai ama hapana?
Inaweza kuwa ni kaburini.
Kaburini ni moyo wa nchi ama tumbo ya nchi? Na kuuliza sasa Kiswahili. Kaburini ni kwenye moyo wa nchi ama kwenye tumbo la nchi? Hebu niangalie. Ulikuwa unafikiri unahepa? Ulikuwa unafikiri unahepa wapi? Ukisikia moyo ni sehemu yenye uhai, kwa sababu moyo ni sehemu ambapo kama pana uhai. Kaburini hakuna uhai pale. Pale kaburini ni wafu wanakuwa. Na Kiswahili inasemekana kwamba mtu kama umemweka katika kaburi, umemweka katika tumbo la nini? La nchi, sio moyo wa nchi.
Yesu alikufa siku tatu akafufuka. Hivyo
Ni imani ndiyo alikufa siku tatu akafanyaje?
Mike imekuwa moto.
Sasa unamwacha Yesu anasema ishara kama ya Yona. Yona hakufa na Yesu hakufa. Sasa unaweka nini akili yako na imani yako? Hutaki hata kusikia kitu. Mwalimu, wacha tufasiri imani yake, mpatie. Yesu alikufa akafanyaje?
akafufuka.
Hata mimi nakubali. Sawa, tushamaliza kazi, tushamaliza, tujamaliza?
Akakufa akafufuka.
Na akafanyaje? Haya, tushamaliza. Umefurahi? Ushafurahi?
Sijui unakusudia kufanya nini saa hii.
Sio, sikusudii kitu wala usitetemeke. Mimi nataka tu ufurahi. Ushafurahi bado?
Sijui umefurahia wewe kama haujafurahia.
Ndio mimi nataka kujua, tumalize hii mada, kwa sababu watu na akili yao washasoma. Wewe umeleta imani yako, yaani vile unasema Yesu ni Mungu, hata uambie nini ni Mungu, bi maana wewe ni kichwa ngumu kuliko mawe, sio?
Naam, naam.
Ana moyo mgumu hata kuliko mawe. Ndio wale Qur'ani inazungumzia maneno ya Mungu haingii. Hata uchukue nyundo upigilie pale, maneno ya Mungu haizi ingia, moyo zishakufa. Yesu anasema ishara yangu kama wa Yona. Yesu, Yona alikuwa siku tatu mchana na usiku akiwa hai. Kama ishara ni kama ya Yona, si yeye atakuwa hai? Sasa hawa wanasema amekufa. Kama amekufa itakuwa kama ya Yona? Hiyo sio kama ya Yona. Haya, anasema nitakuwa katika moyo wa nchi. Ukisikia moyo, moyo ni sehemu yenye uhai. Bimaana atakuwa pahali ya hai hiyo siku tatu. Kaburini hakuna uhai. Kwa hiyo usidanganye watu. Sasa anasema yeye anajua amekufa, amefufuka, hataki kujua. Amekufa, amefufuka. Mimi nakwambia tumekubaliana 15:31 Luka. Kwani na shida gani? Si alikufa na akafufuka. Sio? Tunakubali. Kwani tuna shida? Wacha nimalize hiyo mada. 15:31 Luka.
15:31 Luka inasema hivi mwalimu.
Ndio.
35.
15:31.
31. Akawaambia,
Akawaambia,
mwanangu, wewe u pamoja nami
mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote,
siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
vyote nilivyo navyo ni vyako.
Tena kufanya furaha na shangwe ipasaye,
Ilipaswa kwa kuwa
kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka.
huyu ndugu yako naye mpe huyo. Na hapa naye tunaambiwa story, huyu ndugu yako alikuwa amekufa na amefanyaje?
Akafufuka.
Na Yesu nasema alikufa akafanyaje?
Hii story hailingani na hiyo.
Nani? Kwani unajua naenda wapi?
Hii ni parable hii.
Kwako ni parable. Kwani Yesu alikuwa anaongea in parables?
Alikuwa anaongea ni parable.
Alikuwa kabisa. Sasa ndio parables. Huyu alikuwa amekufa akafanyaje?
Akafufuka.
Na Yesu alikuwa anaongea nini?
Hakuwa anaongea juu yake hapo.
Utajua tu.
Hakuwa anaongea juu yake hapo.
Utajua tu, tutajua kama alikuwa anaongea juu yake ama sio juu yake. Mwalimu mpe. Huyu alikuwa amekufa akafanyaje?
Akafufuka.
Na Yesu alikufa akafanyaje?
Akafufuka.
Mpe huyo sasa, endelea. Anaanza rukaruka sababu ameona shindano.
Alikuwa amepotea naye ameonekana.
Alikuwa amepotea naye. Kumbe ukifa na kufufuka ni kupotea na kupatikana.
Inakuona
Bi maana Yesu alipotea siku tatu akapatikana baada ya siku ngapi?
tatu.
Tushamaliza kazi. Sasa usije hapo kuniambia alikuwa amekufa, ndiyo kafa. Bi maana amekufa, amefanyaje? Amepotea na amepatikana. Na Biblia iko wazi, Yesu alipotea na akapotea na akapatikana na akatokelezea. Kwa hiyo tuna shida gani? Na ukisoma story ya wale vijana watatu wanaongea na Yesu hata wajui kama yuko na yeye.
Na Yesu alikuwa na uwezo wa kubadilisha sura. Sasa mtu ako na uwezo wa kubadilisha sura, utamshikaje? Si alikuwa tu katikati yao na amebadilisha sura na anatembea katikati yao wakienjoy, wakisema acha hao mafala wakapoteza Wakristo kina Alex, kina nani, kina Alfred.
Mwalimu, shida naona tunazungumza Kiswahili lakini anatumia Biblia ya Kikamba. Sasa ana transfer maneno na change.
Ah, pole sana.
Hiyo ndio shida sasa.
Yesu hakuwa Mkamba. Kwa hiyo pole, ndio sababu andiko zinakupiga chenga. Kwa hiyo kufa na kufuka ni kupotea na kupatikana. Bi maana kwa siku tatu Yesu kapotea na akapatikana, kuishi. Hakufa na Mungu hangeruhusu akufe. Shamaliza hiyo. Haya, mpatie Yusufu. Yusufu, uko na swali?
Niko na swali.
Na usiingie kwa Qur'ani, shakukataza na mapema.
Oh, nisisome Qur'ani. Ni sawa, Qur'ani nitawacha sasa, nitakuuliza swali tu.
Wewe soma kitabu unachoamini. Kwani kitabu unachoamini kimefanya nini?
Na wewe unasoma Biblia na uamini.
Mimi nimepewa ruhusa ya kuisoma na nisiamini.
Na mimi pia nimepewa ruhusa ya kusoma Qur'ani.
Na nani?
Na nani? Qur'ani na Qur'ani.
Ngoja kidogo. Nani amekupa ruhusa ya kusoma Qur'ani?
Na Qur'ani. Qur'ani yenyewe. Unanipatia aya?
Wewe soma kitabu chako, acha ubishi. Qur'ani imenipea ruhusa ya kusoma Qur'ani.
Moja.
Wewe kafiri tu.
Mimi ni kafiri. Hamna shida. Mimi ningependa kujua.
Na ukitaka nithibitishe, nitathibitisha.
Hata mimi pia nitathibitisha wewe ni kafiri. Na Qur'ani.
Kabisa eh?
Na Qur'ani.
Hebu thibitisha mimi kafiri na mimi nithibitishe wewe kafiri.
Kwa Qur'ani.
Ngoja, Muhammad ni mtume si mtume?
Kwa Qur'ani.
Si kwa Qur'ani, si wazi.
Nisomee Qur'ani 41 na maelezo.
Ngoja nakuuliza, sijakwambia usome, nataka ujibu.
Nithibitishie wewe ni kafiri.
Ni mtume si mtume?
Nani?
Muhammad.
Mimi nakuthibitishia na kitabu yako wewe ni kafiri. Na kitabu yako. Na wewe nithibitishie na Biblia mimi ni kafiri. Twende kwa Qur'ani 6:40. Tusome na maelezo yake. Wacha na Qur'ani, wacha nizo swali.
Achana na wewe.
Swali yangu iko hapa.
Wewe uliza swali lako.
Swali yangu iko hapa.
Anataka ujanja kuingia pale. Pale uingii ngo.
Kwa Qur'ani
Wacha kusema ni kafiri, niite hata shetani, lakini Qur'ani uingii. Ama sivyo, nilikupiga marufuku karibu miezi 3 zimeisha. Na itangoja kidogo, itafika mwaka hiyo kitabu ikiwa hapa.
sisomi Qur'ani, sisomi Qur'ani.
Wacha kusema ni kafiri, niite hata shetani, upande usomi.
Lakini nitakuonyesha wewe ni kafiri na Qur'ani.
Asante mwalimu.
Uzuri umesema nisome.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja mwalimu, ngoja, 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 ngoja.
Somea Mathayo 1.
216 Qur'ani.
Sasa unasomea na wewe hutaki nisomee Qur'ani, nitakuonyesha wewe ni kafiri.
Ngoja kidogo. Wewe nisomee kitabu unachoamini na mimi nafanya nini?
Nikupruvie. Nikupruvie wewe ni kafiri kwa Qur'ani. Wewe ni kafiri kwa Qur'ani.
Naamini. Na wewe nisomee kitabu unachoamini. Kwani mimi nasomea kitabu changu unashindwa kusoma chako?
Mimi hata Qur'ani sijibu.
Waislamu tunaamini nini? Hebu tuone naamini Qur'ani. Masha Allah, ameinua mkono. Kwa nini anisomee? Haya, wangapi wanaamini Biblia? Wanaamini Biblia. Hata yeye mwenyewe aamini Biblia. Mwalimu, kitabu nachoamini mimi 216 13 43. Na wewe unisomee kwa kitabu chako unachoamini mimi kafiri, ama sivyo? Si ujifanye ujanja ndio ingie pale. Hiyo kitabu ngo uioni. Maadamu nimesimama hapa. Utukane ufanye kila kitu, niambie nimekuogopa, mi kafiri, mi ibilisi, mi chochote nakubali. Lakini kusoma uisomi.
Nasema hivi mwalimu, na makafiri wanasema
Ndio. Makafiri wanasema.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Haya, wanaosema Mungu akanae mtoto hapa.
Wameipinga zaidi.
Hata mwenyewe anakataa kuinua. Twende hiyo dozi ya kwanza, twende 13:43.
13:43 nasema hivi mwalimu,
Kafiri huyo wa kwanza tunaona. Haya, twende 13:43.
na wanasema waliokufuru,
Wanasema waliokufuru.
wewe si mtume.
Haya, wangapi wanaamini Muhammad ni mtume? Mashaallah, barakallahu fikum. Wangapi wanasema Muhammad si mtume? Wanasema waliokufuru wewe si nani? Twende.
Mtume.
Kwa hiyo ukisikia mtu asema Muhammad si mtume ni nani?
Kafiri.
Kwa hiyo kafiri wa kwanza nani? Haya, mpe. Mimi nimetumia kitabu nachoamini. Kitabu nachoamini wewe, nionyeshe mimi kafiri. Pale uingii. Na sikupi hiyo chance.
Nasema mimi sitajibu hoja ya Qur'ani. Ngoja swali langu.
Nakwambia hivi, ngoja kidogo.
Ngoja nizo swali.
Naitumia kitabu nachoamini mimi.
Nimekubali.
Ngoja. Natumia kitabu nachoamini mimi kudhibitisha wewe ni kafiri. Tumia kitabu nachoamini wewe kudhibitisha mimi ni kafiri.
Si hatutaki kuthibitisha wewe ni kafiri. Niko na swali langu.
Waislamu takbir.
Swali langu ni hili.
Aenda kwa swali.
Katika kitabu yangu ambayo naamini.
Ningependa nisomewe katika Kutoka 4:22.
4:22.
Alafu nisomewe Yohana 10:36.
4:22 10:36. Alikuwa afanya ujanja aingie huko.
Inasema hivi mwalimu, Kutoka, nawe uambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndio. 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 Haya.
Ngapi Yohana ngapi?
Mungu anamwambia Musa, Musa, ambia Farao, Israeli ni mwanangu, mzaliwa wangu wa kwanza.
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Nisomee Yohana 10 mstari wake anzia 33.
10:33 nasema hivi. Basi Yesu alipomuona analia.
Ngapi?
10, wewe unasoma 11.
Sorry, pole pole. 10:30 na ngapi?
33.
33 nasema hivi, 34 sawa.
Anzia 34.
Yesu akawajibu, je, haikuandika katika Torati yenu ya kwamba ninyi mmesema ndinyi miungu, ndinyi Mungu?
Ninyi miungu.
Ikiwa aliyeitwa miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu na maandiko hayawezi kutanguka.
Waliojiliwa na neno la Mungu.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akatumwa ulimwengu,
Akamleta ulimwenguni, akamtuma ulimwenguni. Nyinyi mwasema
nyinyi mwamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
haya, mpe. Aha.
Yesu anauliza, je, mnasema kwamba mimi Yesu nakufuru sababu mimi nilisema mimi ni mwana wa Mungu? Yehova anamwambia Musa, ambia Farao Israeli ni mwanangu. Swali langu ndio hili, Yehova na Yesu ni makafiri?
Wacha nishike, wacha nishike.
Mpe huyo. Takujibu hapo sasa hii tutajua. Ama sivyo Islam.
Lazima kieleweke.
Hatuna shida. Si hatuna shida kama Yehova na Yesu ni makafiri tutajua. Si hatuna shida. Hiyo kitabu yenyewe ndio una ukafiri. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kabla nimjibu huyu na kumnyoa, ashanyoa, nataka kumnyoa mara ya pili kwa maandiko. Mara ya kwanza amenyolewa kwa makasi, mara ya pili namnyoa kwa andiko.
Wanasema kina Joseph,
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, na ukatoa andiko mnazozisema kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, mlitoa, hatuna shida nayo, ni mnasema wenyewe.
Kitambaa yangu umeona? Umeipata?
Endelea.
ameepukana na hayo,
Mungu anasema ameepukana na hayo.
yeye anajitosheleza,
Mwenyezi Mungu anajitosheleza,
hahitaji mtoto wala mshirika wala yeyote yule,
hahitaji mtoto wala mshirika wala awaye yote yule. Endelea.
ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni
Allah ni vyake peke yake vilivyoko mbinguni na vilivyomo ardhini.
na vilivyomo ardhini.
Nikuletee kiti.
Nyinyi hamna dalili kwa hayo,
Unasikia Joseph?
Pere dalier.
Nyinyi hamuna dalili juu ya hayo.
Hal kursi inta inta inta.
nyinyi hamna dalili kwa hayo ya uongo mnayoyasema.
Adha we rali noqo, rali noqo.
Hayo mnayosema ni uongo, mnasema hamuna dalili.
Rali noqo ya.
Endelea.
Je, mnajisemea tu juu ya Mwenyezi Mungu?
Je, mnajisemea tu juu ya Allah wakati hayo mnayosema ni uongo. 37:151 Qurani.
Tunamalizia ya bana.
Nakupa dawa, nakupiga mpaka sindano ya tetanus.
Weka hapa, angalia.
Hizo aya zote ulizozitoa unazodai Mungu ana mtoto, zote ni za uongo, zote ni za kusingizia.
Weka mbele. Wataenda na weka mbele.
37 mia ngapi?
151 inasemaje?
151. Amari huyu sasa ukimtibu na taki apone huyu. Inasema tahadharini,
Inasemaje? Tahadharini, Mungu anatoa tahadhari
tahadharini kwa uzushi wao wanaosema kuwa
kwa uzushi wao. Tahadharini, tahadharini. Hii ni tahadhari inatolewa kwa uzushi wao, wanazua wakisemaje?
Mwenyezi Mungu amezaa
Unaona sasa, hiyo ni uzushi na tahadhari imetolewa na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Nani ametoa tahadhari?
Mwenyezi Mungu Allah,
Nani ametoa tahadhari? Allah ametoa notice na mapema, akasema tahadharini na wao na uzushi wao wakisema Mwenyezi Mungu amezaa. Endelea sasa.
na hakika wao bila shaka,
Hakika yeye bila shaka,
hakika hao bila shaka ni waongo, ni waongo, waongo, waongo.
hakika hao bila shaka waongo. Wewe nini nini nini?
The liars.
Tulia, chukua maiki msomaji, chukua maiki msomaji.
Wacha niongee na wewe.
Hatuongei na muongo, mpe mkweli. Hatuongei na muongo, mpe huyo.
Wewe ni mwongo, tunaongea na muongo na nini? Why tuongee na liar? You are just a liar, mwongo. Tulia, pressure imepanda sasa. Pressure imepanda, majani imepanda, sukari imepanda. Aya imesema wewe ni mwongo. Rafiki yangu,
Wacha tuongee na wewe. Why are you scared? Kwa nini unaogopa? Wacha discuss. Wacha discuss na wewe.
chukua mic msomaji, chukua mic msomaji.
Wacha tuongee.
Si discuss na mwongo.
Wewe ni muoga. Wewe ni muoga.
Au mwongo, siongei na mwongo.
Wacha tuongee na wewe. Wewe umeweka mic hapa.
Msomaji, chukua mic.
Why are you scared?
Chukua mic.
Why is Islam scared?
Msomaji, chukua mic.
Because it's a lie.
Rudia haya. Rudia haya.
Hajakula lunch huyu.
Msomaji, rudia haya. Joseph wewe ni 151.
Inasema let us discuss. Wacha kuongea.
Soma haya, tulia.
Wacha kuongea peke yako.
Tuna discuss na wewe.
Wacha tu kuongea peke yako. Wewe muoga, muoga, muoga.
Tulia. Leo umepatikana, tulia.
Sasa mwalimu, haya ni maneno ya kichwa.
Msomaji, unahitaji security naona. Huyu jamaa atakuuma ukiamka. Na una saumu. Atakuuma na atakumwagia mate bure. Rudia haya sasa. Soma haya. Tulia usikilize haya.
Maneno ya kichwa yake.
Soma haya.
Tukufu aya ya Qur'ani inasema, hapa si Biblia wala ni Aya ya Qur'ani inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Soma haya sasa. Inasemaje? Sikiliza haya Joseph. Tulia wewe. Unajua haya inasema Joseph ni mwongo, hataki.
Nimeamkia huyu jamaa, nimefanya saa. Huyo jamaa nimeambia niamkie.
Soma haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ako sawa sio?
Acha mic kama ni wa kweli. Nipatie mic.
Ako sawa huyo.
Kama wewe ni wa kweli, wewe
Huyo ako sawa sio?
wacha haya isomwe. Soma haya mwalimu.
Aya inasema,
Inasemaje?
tahadharini kwa uzushi wao wanaosema kuwa
Mungu anasema jihadharini na uzushi
Muoga.
uzushi wao
wao wanaosema.
Let us discuss. Let us discuss.
Kumbe hao wanaosema hivi ni wazushi, na Mungu ametupa na tahadhari.
Let us discuss. Kama wewe ni wa kweli.
Endelea.
Mwenyezi Mungu amezaa,
Hao wazushi wanasema Mwenyezi Mungu amezaa, hakika wao kina Josefu bila shaka.
na hakika wao bila shaka ni waongo,
Ati nini?
Ni waongo.
Let us discuss. Let us discuss.
Ati nini?
ni waongo, ni waongo.
Ati nini? Hatuongei na muongo, mpe huyo mkweli, mpe mkweli huko mwisho. Mpe mkweli huyo sasa.
Kweli ndio huyo.
Joseph wewe ni muongo, na tumeambiwa tujitahadhari na watu waongo. Tumeambiwa tujitahadhari, tuchukue tahadhari. Watu gani? Watu gani? Watu gani? Waongo. Joseph number 1 muongo. Tulia hapo. Alaya. Na ukiongea na kuongezea haya. Ukiongea tu unapiga Mhubiri 4:9. Ukiongea tu tayarisha hiyo 4:9. Waislamu nipige nisipige? 4:9 Mhubiri soma. Anapiga kelele nakumaliza sasa.
Aya nishasafiri hapo, inasema Mhubiri 4:9 inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
Soma sasa. Inasemaje? Ehe. Hapana wewe.
Si to discuss. Let us discuss. Let us discuss.
Soma 9.
Hiyo ni 9 yake mwalimu.
7.
Umekuja kwa kweli.
4:7 mwalimu anasema.
Hapana.
Why are you running away? Let us discuss. Umeleta mic hapa to discuss. Nipatie mic.
Soma hiyo aya Mhubiri.
Mwalimu ni 8 I think. 7 8.
Soma 8. Ehe.
Inasema kisha nikarudi tena niko Mhubiri mwalimu.
Naam. Hapana Mhubiri. Mhubiri umefika.
Discuss.
Aya yake ya 4:9.
Discuss kama wewe ni wa kweli.
Blood pressure itapanda wewe, tulia.
Uoga. Uoga.
Mwalimu ndio hii aya narudia, ni ya kweli 8 4:8.
Enda na hiyo, enda. Hapa, enda na hiyo.
Uoga.
Soma sasa.
Mhubiri 4:8 inasema kuna mtu aliye peke yake.
Inasemaje? Hapana.
Hata angalia umechanganyikiwa. Angalia umechanganyikiwa.
Hapana.
Muoga. Wacha discuss na wewe. Wacha discuss na wewe kama
Soma Mhubiri, umefika Mhubiri, enda Mithali 4:9 basi.
Niingie Mithali.
sasa anakimbia nini? To discuss.
Tulia Yusufu, tulia, tulia, tulia baba.
Mika Mika.
Kitabu ni cha
Mika, Mika, Mika. Wale wamekumbuka hizo aya za zamani. 4:9.
4:9, kitabu ni cha Mika.
Soma Mika. Anapiga kelele Joseph. Mimi nakupiga na sindano na ya aya tena.
Umeogopa tuongee na wewe kama ni mwanaume tuongee.
Soma Mika 4:9.
4:9, kitabu ni cha Mika, ni cha Mika, cha Mika mwalimu.
Sikiliza Joseph hapo wewe.
Inasema mwalimu, sasa mbona unapiga kelele?
Ehe. Wewe Joseph bwana unapiga kelele?
Sasa mbona unapiga kelele?
Mbona unapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Kwani hakuna mfalme kwenu Joseph?
Mshauri wako amepotea,
Kwani mshauri wako kule amepotea?
hata umeshikwa na utungu
Hata umeshikwa na uchungu.
kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Una mpatie uchungu kama mwanamke anataka kuzaa. Na ala khawatak, hatuja kutuma wewe Mkristo. Rafiki yangu habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Moses.
Moses.
Wewe najua ni Mkristo mkweli, Mkristo mzuri.
Huyo anakuanga muongo mzee.
Wachana na Wakristo wa uongo kama hao kina Joseph.
Afadhali Mkristo mwingine.
Wewe ni mtu wa maana sana, Mkristo very innocent, Mkristo ambaye anauliza swali iliyoenda shule. Je, una swali ya kuuliza Waislamu tukusaidie?
Ndio.
Uliza. Wewe Joseph, angalia wakweli wanavyouliza swali. Soma. Unapiga kelele, nitarudia hiyo aya. Uliza swali.
Swali langu ni kidogo tu.
Gani?
Nauliza, Qur'an inasema nini kuhusu Wakristo?
Qur'ani inasema nini kuhusu Wakristo?
Wabadilishane.
So, ongea kwa microphone.
Qur'ani inasema nini kuhusu Wakristo?
Oh, inasema nini kuhusu Wakristo? Imesema mengi sana kuhusu Wakristo.
Moja yao.
5:14, 3:113. Mbali sana na mchungaji. Waqalat an-nasara laysat al-yahud ala shay, waqalat al-yahud
قالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء.
wa hum yatluna kitab. Kwanza anza na 5:15.
5:15 kitabu cha Qur'an Karim.
Anza na hiyo ndo tuende hii. Waqalat an-nasara
Inasema
inasemaje? Anauliza Qur'ani inasema nini kuhusu Wakristo? Sikiliza hapo rafiki yangu.
inasema 5:14 inasema, na kwa wale waliosema
Kwa wale waliosema ati nini?
sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo.
Mpe. Wewe unasemanga wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Oh, wewe ndio unasema eh? Haya, sikiliza hao waliosema hivyo eh?
Bila Yusufu hapa ni loudspeaker. Inasema, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao,
Kwa wale waliosema kama huyu Mungu alichukua ahadi kwenu.
lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Mpe. Tunaambiwa Wakristo wale waliosema sisi ni Wakristo walichukua ahadi sawa, kisha wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa, sawa eh?
Ndio.
Mpe, endelee, nitakwambia yale ambayo tunawakumbusha na mnaacha. Endelea.
Kwa hiyo
Kwa hiyo
tukaweka
tukaweka baina yao
baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughdha mpaka siku ya Kiyama.
wenyewe kwa wenyewe uadui na bughdha mpaka siku ya Kiyama.
Na Mwenyezi Mungu atawaambia
Na Mwenyezi Mungu atawaambia hao Wakristo, atawaambia yale waliokuwa wakiyafanya katika hii ardhi.
waliokuwa wakiyafanya.
Endelea.
Inasema, enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, ya ahlul kitab.
ya ahli alkitabi.
Endelea.
Inasema amekwisha kufikieni mtume wetu
Amekwisha kufikieni mtume wetu. Mungu anawaambia Wakristo, nyinyi Wakristo, amekwisha kuwafikieni mtume wetu. Endelea.
anayekudhihirishieni mengi mliokuwa mkiyaficha katika vitabu.
Amekuja huyu mtume kuwadhihirishia nyinyi Wakristo yale mliokuwa mnayaficha katika kitabu. Na huyo mtume si mwingine, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekuja kuwadhihirishia yale mliokuwa mnayaficha ndani ya kitabu. Endelea.
Inasema na kusamehe mengi,
Na huyu mtume anasamehe mengi. Mkimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mnasamehewa. Endelea.
bila shaka imekwisha kufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu
Bila shaka imekwisha kukufikiani nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
na kitabu kinachobainisha kila jambo.
Na kitabu pia imekuja kinachobainisha kila jambo ambayo ni Qur'ani. Mpe hayo ndo mliambiwa ndani ya Qur'ani nyinyi wa Kristo. Umesikiza vizuri?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio. Unaweza niruhusu na mimi nisome kwa Qur'an?
Au unataka kusoma ingine?
Ndio.
Hii umeelewa kwanza?
Nimesikia.
Si hii ndio tudiscuss sasa. Mbona tuende ingine?
Sinataka na mimi ili niweze kupata jibu.
Nasema hii kwanza tu discuss ndio tuende next hour.
Yes. Ndio.
Kuna mambo ambayo Mungu anasema mnaficha ndani ya kitabu kwanza.
Ndio.
Mambo mnaficha. Ni kweli mnafichaga?
Sisi hatufichi, tunajua ukweli kama sisi ni Wakristo na tunafaa kuwa Wakristo, tunampata Kristo.
Haya, nasema kitu nyingine. Kuna yale mlikumbushwa na huyu mtume alipokuja akawakumbusha, mkakataa.
Sisi huyo mtume hatumjui,
Mungu ametuma mtume akawakumbusha nyinyi Wakristo ndani ya Qur'ani, mkawa mnakataa.
na sisi hatumjui, tunataka tumjue leo.
Sasa mimi nitaanza ya mliokumbushwa na mliokuwa mnayasema na mnayaficha. Nitaanza yote. Ya kwanza mlikuwa mnasema nyinyi Wayahudi, waqalat alyahud Uzair ibn Allah, waqalat an-nasara Masih
Mimi si Myahudi.
Ibn Allah.
ibn Allah. Haya ndio mnayasema, mnaficha ndani ya kitabu kwa Mungu hana mtoto, Nyinyi mnasema kwa mdomo wenu, kisha kitu nyingine mnasema hakuna anayeingia peponi isipokuwa awe Mkristo. Mnasema qalu lan yadkhulu jannata illa man kana hudan au nasara. Nyinyi mnasema hakuna wa kuingia janna, hakuna wa kuingia peponi mpaka uwe Mkristo. Ni kweli mnasema hivyo?
Ndio tunasema kwamba hakuna njia nyingine unaweza
Kwa hivyo
kufika mbinguni pasipokuwa kupitia kwa Ukristo.
huwezi pata uzima wa milele na janna mpaka uwe Mkristo.
Hapo ndio.
Ndio mnasema. Sasa tunaona Qur'an imesema kweli. Sasa Mungu anasema tilka amaniyuhum, hiyo ni matamanio yao. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
In kuntum sadiqin.
Swali narudisha kwako sasa, wapi ndani ya Biblia inasema mtu asiyekuwa Mkristo haingii peponi?
Ndio.
Leta.
Sawa.
Si mnasema Waislamu, si amesema?
Hatusemei, sikia.
Ndio.
Si amesema?
Soma.
Ndio.
Soma.
Na Qur'ani si inasema?
Ngoja kidogo.
Haya, toa sasa, toa sasa.
Sawa. Angalia Mathayo 28. Mathayo 28.
Iseme Wakristo, mtu haingii peponi mpaka awe Mkristo.
Ndio. Mathayo 28.
Toa,
28 anzia 16.
soma. Leo tumewabana vizuri sana.
28 kuanzia 16 kitabu cha Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo.
Nimesoma.
Waislamu, takbir, takbir. Tumepata kijana anataka kusilimu, amewaambia taarifa, mimi nataka kuingia katika Uislamu. Waislamu, takbir, takbir,
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah.
Allah.
Uislamu ndio unapata izza na nuru.
Songa kidogo, kuja leta.
Joseph amebishana akasema Qur'ani.
Sasa kaa hivyo, kaa hivyo, kaa. Hata iko.
Mwisho Joseph ameonekana ni muongo na watu wanaingia katika dini. Waislamu, takbir, takbir.
Allahu Akbar.
Na kama yuko mwingine anayetaka kujiunga na Uislamu, basi this is the chance. Mtu anayetaka kujiunga na Uislamu, mpatie ingia katika Uislamu. Mpe rafiki yangu msomaji, naenda sokoni, mpe asilimu ndugu yetu.
Naam, naam.
Shika na mkono.
Waislamu, takbir.
Fanya hivi.
Kama yuko mtu anataka kujoin Islam, this is the time.
Utanyanyua hivi, fanyanyua hivi.
Kama yuko mtu anataka kuingia katika Uislamu, hii ndiyo nafasi, fursa adhimu ya kuingia katika Uislamu.
Mambo kwaje?
Rafiki yangu, habari yako?
Hata niwapige picha mnakaa mzuri.
Unaitwa nani?
Nipige picha.
Eric Bwana.
Shikilia tu hivi, shikilia hivi.
Gwala. Gwala.
Shikilia hapo.
Oh, Mkamba eh? Mjaluo. Oh, Mgwala.
Jatelo.
Eric.
Ni Jatelo.
Eric, umependa mwenyewe Uislamu ama kuna mtu amekulazimisha? Mwenyewe umesikiliza ukaona ni ukweli ufuate. Okay, wewe Joseph, msomaji, wewe na Joseph mtulie huko. Wakristo nyamazeni, angalieni anavyoingia mtu katika Uislamu. Sio vile mnavyoambiwa kanisani ati ukitaka kusilimu mpaka utoe kafara firstborn. Hakuna kitu kama hiyo, ati uue mtoto wa kwanza ndio uingie katika Uislamu. Wanaambiwa hivyo. Ati ukitaka kuingia katika Uislamu mpaka upigwe mayai.
Propaganda.
Hakuna vitu kama hivyo. Kuingia Uislamu ni very simple. Rafiki yangu, sema vile nitakavyosema, sawa? Kisha nitakutafsiria. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna Mola apasaye
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah,
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu, takbir! Rafiki yangu, ushakuwa Muislamu tayari, wewe you are a Muslim, na kufikia saa hii Mwenyezi Mungu amekusamehe makosa yako na madhambi yako yote. You are better than us even now. Mimi ni dai namtangaza Mwenyezi Mungu, lakini na makosa zangu zinaandikwa, lakini wewe yale yaliyopita yote umesamehewa. Tena umeingia katika Uislamu, Mwezi ambao kuna ghufra mkubwa sana wa watu kusamehewa madhambi. Mungu amekusamehe madhambi yako, saa hii you are very pure kama mtoto aliyezaliwa sasa hivi. Sasa hivi wewe ni Muislamu. Ungependa jina gani? Majina ya Kiislamu yako mengi. Hii Eric inarudi Europe mahali ilitoka, inarudi na missionaries. Tunakupa jina nzuri, jina yenye maana, jina ya manabii na mitume. Majina yako mengi. Tukutajie au una jina tayari?
Unitajie.
Nikutajie. Kwanza, Adam ni jina ya Kiislamu. Ibrahim ni jina ya Kiislamu. Ismail ni jina ya Kiislamu. Ishaq ni jina ya Kiislamu. Nani mwingine? Musa ni jina ya Kiislamu. Yahya jina ya Kiislamu. Isa jina ya Kiislamu. Muhammad jina ya Kiislamu. Ndugu yetu amekuchagulia, amekwambia uitwe Muhammad. Unasemaje?
Iko sawa.
Sawa kabisa.
Takbir.
Muhammad.
Iko sawa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Nini maana ya Muhammad? Sikiliza jina uliyochagua maana yake. Mpe huyo 61:6, enda direct kwa jina maana yake. Anataka kusilimu, this is the chance. Akuje asilimu inshallah. Soma maana yake.
61:6 inasema, na maana ya majina mawili yote haya
Maana ya majina hayo yote mawili, Muhammad na Ahmad ni moja.
ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri
Maana ya Muhammad, ndugu yangu, natakana uwe na maneno mazuri mpaka watu wakushukuru kwa maneno yako mazuri. Endelea.
na vitendo vyake vizuri
Na vitendo vyako viwe vizuri na kila chake, kwani vyake vyote Muhammad ni vizuri.
na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Mpe. Umeona jina unayochagua, kila kitu chako kiwe nini? Vizuri. Uwe mtu aina gani? Nzuri. Ndio maana ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aliyekuwa na tabia nzuri kuliko watu wote alikuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akasema innaka la'ala khuluqin adhim. Waislamu, takbir. Nataka kanzu.